Kwa kawaida utawaona watu wa jamii ya Samburu wakiwa na fimbo au rungu mkononi na haswa wakiwa kwenye mikutano. Kwenye mikutano hii mara nyingi utamwona kila mzungumzaji anayesimama kuzungumza katika kikao cha wazee akiwa na fimbo yake mkononi. Lakini je, fimbo hiyo ina umuhimu gani? Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Samburu.
Ni katika kikao cha wazee wa jamii wa Samburu kilichoshirikisha viongozi. Kila mzungumzaji anayeamka kuzungumza katika kikao hicho anapokezwa fimbo hiyo ya mkononi. Je, ni kwa nini?
Ukiamuka na hii pimbo, unaamuka unaomba, na hakuna kuonesha mtu hii pimbo namna hii kama kitu iko na vita, mpaka unashika na unasunguka na unaongea naye, unaenda tu namna hii, unasikia hiyo, unasikia hiyo, mpaka watu waelewe bila unafanya. Huwezi kwenda mkono tupu.
Aidha, wazee wanapotoa dua zao kwa Mwenyezi Mungu wanatumia fimbo hiyo, kila mmoja akitakiwa kuinua kwa ustadi na kuyasema maneno nyuma yake kwa ndimi.
Hii pimbo unaona wazee nainua, alafu wanafanya hivi, wanaomba heli Mungu ikuje karibu, heli ikuje karibu.
Haistahili wengine nainua juu na wengine naweka chini. Lazima kimila yetu, lazima tuinue sisi wote juu. Tukiinua juu tunainua pamoja, tukiweka chini tunaweka pamoja.
Aidha, unaweza kumwagiza mwenzio kuazime unapoenda kulipa posa.
Naenda kuoa, unaweza omba mimi kama una ndio sasa unaweza mwambia mimi nataka kuenda kufanya harusi, alafu sasa unaniomba nikupee, lakini wewe utachukua, utaenda tu ufanye na harusi ndio ulete kumaliza hiyo harusi.
Viongozi nao wameshikilia kwamba fimbo hiyo inaashiria nguzo muhimu uongozini.
Kwamba wewe ni kiongozi na hii si kitu ya kupiga watu, hii ni kama mguu yako ya tano, unasimama naye kuonyesha kwamba wewe ni kiongozi na umebarikiwa kubeba na kufanya mkutano naye kuwa sign ya uongozi yako.
Na je, endapo itavunjika?
Tunasemanga ikifunjika tu ukibeba, lazima kuna vile umekosea, na unaita wasee wabariki, wanaweka maziwa na mafuta, alafu unapewa ingine.
Lakini kama umeenda upoteze, lazima utatoa nini? Utatoa kondoo, wewe utatoa ile kitu anafaa kwa hiyo pimbo.
Ama kweli jungu kuu halikosi ukoko.
Ngai, ngai. Kwa yote yule, rungu hii ni rungu tu ya kawaida, japo ina sehemu muhimu sana kwa jamii wa Samburu, kwani inaendeleza tamaduni zao walizorithi kutoka kwa babu zao zama za kale. Ama kweli mwacha mila ni mtumwa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kaunti ya Samburu.